Yeah, so it's inaitwa The Worship Call. The Worship Call, and the worship call is derived from John 4:24. A time is coming and how it has now come where the true worshippers will worship God in truth, in spirit, because God has a kind of worshippers the Lord seeks. So that's why inatoka from there, the worship call.
Hiki kikundi chetu tunakiita The Worship Call. Of course we are facing challenges each and every day. Hakuna mahali kunaweza kosa challenges, na we are facing them, we are encountering them each and every day. But yeah, with wisdom and patience we are able to handle them.
Sema kitu kama kuna mtu nikiomba hapa, tukiomba, mtu anasema amekuja na firimbi anaipiga karibu na masikio yangu. Pa, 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 prrr. Sasa unajua Mungu anakuanga na mambo yake. Mungu anaweza kwambia naje hash, toka hapa, go and preach the gospel Dubai. Toka hapa, go and preach the gospel wapi? I send you to Kaptembwa, enda uhubirie watu huko. God anakuanga as long as wewe ni servant wa God, ni kama soja. Soja ukitumwa na aje, enda Kapedo. Utamwambia yeye aje mazee mkubwa na aje mimi. Unaenda nafunganya virago. That's how much I love the Christ.
Oh, samahani. Okay. Kwa majina naitwa Mima Shafi, lakini unaweza niita pia Mary Beulah. And hiki kikundi chetu tunakiita The Worship Call. This has been a vision. Like 2 years ago, we have always thought of doing something like this, but there was no, we had not started it officially. Because finding people who you can come together and worship God and flow together, move together, work together, it's not an easy journey. And then tukapatana na kikundi ambacho unajua huwezi tu amka hivi upatane tu na mtu wa gitaa hapo, mtu wa saxophone, mtu wa, are we good? Yeah, mtu, so we prayed about it na God akatuletea watu ambao tulianza hii worship call. I think tuko na 2 months now since we started, and our aim here is to lift the name of Jesus as our personal savior. We believe Jesus died on the cross for our sins, and we believe each and every gift that we have been granted by the Most High, it's simply to come and use it. Sababu hatutaki one day tuulizwe, hiyo kenye nilikupatia nayo ulifanya nini nayo? So we are here to collect souls to Christ, tuwalete kwa Mungu. And since we started, we have seen God. We have seen God in mighty ways, in mighty session, in, hey my God, I can't even explain it, but God amekuwa na sisi. He's been moving with us. He's been doing wonders. Souls are coming to Christ. People, lives are changing. People are receiving hope each and every day. And hii yote tunapatia sifa na utukufu kwa Mungu. You know, what we had to do was to start. Yini? Ilikuwa ni kuanza. Alafu ingine inajileta, because ukisema utaishi kuanza kitu huwa huanzi. So you start. And then the start was good, and right now we see the progress. We are progressing well. God is good. God anatupigania. Of course we are facing challenges each and every day. Hakuna mahali kunaweza kosa challenges, na we are facing them, we are encountering them each and every day. But yeah, with wisdom and patience, we are able to handle them. Like, they call us the Malebo team because kuna kijana anaitwa Malebo, my brother anaitwa Hashbk. Tulianza tu anapenda nini old school sana, and we did the Malebo song, ikaenda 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 mpaka ikafikia mwenyewe. Mwenyewe akasema nyinyi hapana gusa. And we appreciate and we are thankful and we are humble, and where we go wrong, we apologize, we ask for forgiveness, because God is love, God is patience, God is kindness, God is hope. So hatuwezi leta ati kiburi ya sababu umeambiwa no, no, no. Sisi tumefunzwa kunyenyekea siku zote, and we are sorry for anybody mwenye tushaimkwaza in any way, because we are here to simply lift the name of God and to collect as so many souls as we can for the glory of God, for the glory of Jesus, because ametupatia akili, ametupatia nguvu, ametupatia uhai, ametupatia uwezo. I mean, we don't have any reason not to do this. So we are here, and so far so good. We are seeing the wonders of God. Yes, we are seeing the wonders of God. And we are, hatujui kwenye anatupeleka, but we believe where he leads, he provides, and he shows you the way. So we are not on our own, and we're not here to kujibamba, or we are not here to dance and all that. We always dance sababu, hey, come on, why not dance for God?
So tunajiachilia as we can. Kumbuka tunaambiwa tufurahie ujana wetu, enjoy your youth kabla mifupa ichoke, uone uwezi imba, uwezi dance. So we are doing it right now because there's that time wenye hatutakuwa na hii nguvu ya kufanya hii mambo yote, lakini hiyo time sijui ni lini. I think I'll be 120. Mimi sizeeki. I'll be 120 na sitachoka. I'm gonna still praise Jesus. Yes, because kwa kingdom hakuna retirement. You sing until your last breath. And we are grateful. We are grateful. God is good. Yes.
Wow. Sawa.
Hey, praise God. My name is Boniface Kinya, also known as Hash BK. Yes.
So tell us what you're doing and why you're doing this street gospel. I don't know if I've used the right word.
Yeah. So it's inaitwa the worship call. The worship call, and the worship call is derived from John 4:24. A time is coming and how it has now come where the true worshippers will worship God in truth and spirit, because God has a kind of worshippers the Lord seeks. So that's why inatoka from there, the worship call. Yeah, so we are here not for two, three reasons. We are here to praise Jesus. Yeah, we're here to praise and worship Jesus in truth and in spirit. That's why we are here on the streets. Na leo tumealikwa na wa Morgan na tukasema tuje na tumsifu Mungu in this place, and it has been awesome, amazing. Watu wamesifu, watu wameokoka, watu wamedance. It was a very good day. Yeah.
So basically, what is your mission?
Our mission is people to know Christ on a personal level, watu wamjue God. Unajua kuna yule Mungu anambaga, hey, mazee, wengine wanasema Mungu, Mungu, Mungu ni hivi, Mungu ni hivi, but that's why you call it a personal relationship. Once a personal relationship na God, you read the Bible, you understand God, ujue God anakuita nani wewe personally, ujue God anakutakia nini, ahadi zake ni gani kwa maisha yako. So all we are here is just to preach the good gospel of Christ and let people give their life to Christ and now we start a journey with Christ. Yeah, just like the way we did. Hata sisi hatukuwa wazuri, ni Mungu tu alituokoa, and we just decided that to make that decision. Then from there tukaokoka, and now God is using us to do amazing things.
The success story of your mission.
Success story?
Of your mission.
Our mission, people are giving their life to Christ. Hiyo tu, hakuna o ama o, yani watu wanaokoka, hiyo tu ndio. Sasa hata tukuja hapa tupige mziki iende mpaka kwa mawingu, bora bora watu hawajaokoka bado, but watu wakiokoka and the gospel is preached, that's all.
What are your challenges?
Challenges sometimes, unajua these are street worship, that's what the worship call. A street worship unakutaga kuna mtu atakuja tu mlevi, atagusa speaker labda itazima, ama maybe kutakuja maybe choko akuja afanye kikitu, mitambo izime, ama kuja aseme kitu. Kama kuna mtu nikiomba hapa, tukiomba mtu anasema amekuja na firimbi anaipiga karibu na masikio yangu, pa, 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 prrr. Sasa mpaka unafungua macho kwambia tulia, nyamaza. So those are the challenges, but to God be the glory. Hakuna mahali akosagi challenges. Yeah.
What is your message to those who do this kind of thing that you do, but at a specified place? Hawatoki nje to spread the word as you go.
Kila mtu ako na neema yake na kila mtu kuna venye ana preach the gospel, you understand? Kuna mtu labda ana prefer kwa church watu wakuje worship pale, but from us sisi tuliseviwa from the street and that's why God ameturudisha kwa the street. So we relate mazee, mpaka kuna best yangu alikuwa anakataga maji na yeye anakuja anakuambia, "Hey Hash, ni wewe." Yeah, so our message ni kwa street and this is why we enjoy. But God akitudirect twende to a church ama twende somewhere else, Mungu ndo anatulinda na mtu Mungu ndo anatuongoza. Yeah.
I can see you are working closely with your sister. Tell us something about you and your sister working on this.
Our family has originated from waimbaji. Our father was a musician, alikuwa anaimbaga, alafu akakuja, so I guess imepasiwa kwetu. I am a musician, you know that. Alafu pia my sister is a worshipper, so when we combine forces, it's all for the glory of God. Hakuna kitu ingine. Use your talent because one day utaulizwa ni aje, I gave you a talent. What did you do with it? Hash, nilikupatia sauti, ulifanya nini nayo? Hash, nilikubariki na kuongea, unaweza ongea mtu anipokee kama. So if you didn't do that, so that's what we are doing. Yeah. Yeah, so sisi sote ni waimbaji. So she's there, anacheza part yake, mimi nacheza part yangu. Yeah.
Your encouragement to the public.
Knowing God, yani kumjua Mungu ni mwanzo wa busara. Yani ukishajua God, God anafanyaga vitu zingine nao zinaanza ku things start making sense. Sijui kama that is the right word to use. Yani ukishajua God, God anaanza kufungulia vitu zingine, Anaanza pia kukupatia the true purpose, anaanza kupatia mwangaza and you see the meaning of life. Though without God, sidhani kama kuna life, sidhani kama kuna mwangaza wote. He is the light of the world.
So apparently, you meet the different classes of people within the public, the youths.
Yeah.
Ni nani target yenu, ni nani haswa sana?
Target yetu ni kila mtu, kila mtu, watoto, wakubwa, millennials, Gen Z, anyone who anataka Christ na hajajua kuhusu Mungu, he is our target. Yeah. So sasa hii wewe sema mzee atakuja kwambia ni aje, si atuombeagi wazee, tunaombea vijana. Ama Gen Z asikuja aseme ni aje, me I have passion, because these people will preach the gospel ni watu wa young, those who are energetic. Kuna watu wanaenda wakiondoka wakiondoka, hata sisi tutakuja tutaondoka, kutakuja another nini. So if you don't tell them about Christ, watafanya nini mbele? So everyone, okota twende.
How large or how enough is your team? Are you incorporating other people in your team or you're just enough?
You know the way handling a band is a bit tricky, but for us God ametupatia neema, tunaelewana, we work towards one goal, and that is preaching the gospel. So our band is 10 people because we have kuna mtu wa saxophone but ali travel to Eldoret, he'll be coming back. We have mtu wa guitar, we have mtu wa bass, we have mtu wa lead, we have two vocalists, that is Mary and Shiko. We have yani tuko na up team, tuko na watu wa piano, tuko na watu wa sound, you understand? So it's a whole big team. So coordinating is not easy, but kwa neema ya Mungu vitu zinaenda tu mdogo mdogo vizuri. Yeah.
Where do you see yourself in the next 5 or 10 years?
Mungu ndo ataamua. Unajua Mungu anakuanga na mambo yake. Mungu anaweza kwambia naje, Hash, toka hapa, go and preach the gospel Dubai. Toka hapa, go and preach the gospel wapi? I send you to Kaptembwa, enda uhubirie watu huko. God anakuanga as long as wewe ni servant wa God, ni kama soja. Soja ukitumwa ni aje, enda Kapedo. Utamwambia yeye ni aje mazee mkubwa ni aje mimi. Unaenda nafunganya virago. That's how much I love the Christ. Lakini niambia ni aje Hash, ni aje I want to do this. Tutaenda. So sometimes naweza sema ni aje nataka, unajua hii si kama mziki. Mziki ungeniuliza ningekwambia mazee I want to see myself collab na huyu na huyu. I want to see this and this. But for now ni Mungu tu atangulie na atuongoze. Yeah.
Maybe something you wish to,
Because just to add, because sometimes mambo ya God, mtu anaweza kutaka, unajua si kama live na si kama showbiz ati watu ni aje huyu jamaa anang'ara na nani, si hivyo. Unaweza kuwa you're preaching the gospel to a lot of people but hata hujaea pia kwa screen. So that's why nakwambia it's difficult kukwambia where I'll be in 5 years.
Your personal message, your own message to the public, and maybe something that I've not questioned about.
My urge is people watu wa before nijue Christ I was in a very dark place whereby mtu anaonanga ni aje wewe ni star, wewe ni nini, but let me tell you, hii star ya huku inakwanga tu kwa muda tu. Nasikia oh Hash mazee aligenya mazee nini limwa mazee ukedi limada oh nini mazee alikuwa jangwa kamado alikuwa ni... So Biblia inasema the wages of sin is death. Mshahara wa dhambi ni mauti. So kumpokea tu God na kuishi katika njia za haki, that's all I want to do. You see? Yeah.
Thank you so much.
Thank you so much, sir. I appreciate your time. God bless you.
I wish you success in all your endeavors.
Thank you, Mase. I appreciate you. Thank you. Follow NLS 254 TV, subscribe. Wakiekelea story poa poa kama hizi, wewe unafurahi. NLS ni yetu hapa nyumbani 254. Please make sure you follow them, you subscribe. Hawa ni wetu, au sio? God bless you.
Hello, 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 hello. This is Mima from the Worship Call and kindly follow NLS 254 TV. Hapo ukienda utapata mambo yote. Mambo yote yenye huwa inawapita huku. Ukifungua pale utakutana na mambo mingi. This is a very good friend of mine anaitwa Maulid Raha and he's covering our county, our Nakuru. They are beautiful things. I was even surprised to see here today. Nilimwona nika smile and I'm glad and I know amefanya kazi poa. I can't even wait to see this video because I know it's amazing. So follow NLS 254 TV. Kindly kimbia pale na ufollow. Wafuate kila mahali, TikTok, Facebook, Instagram, kote wako hapo kila mahali, mwagikeni huko. Let's support a brother. Hata amekuja kutusupport, amechukua video. By the way, since we started the worship call, I've never seen somebody with a camera, a big camera and a very clear quality camera here. It's the first time and I was happy and I'm happy. I'm happy. So, fuata, kimbia pale, siachwe nyuma. Siachwe nyuma bro.